Akiitisha msaada baada ya kulemewa na maji na hatimaye kufa maji. Baada ya wiki 3 za kupanga mipango ya kusafirisha mwili wa Wendy kutoka Canada, hatimaye kijijini Mesesi, eneo bunge la Bomachoge Chache, amezikwa Wendy. Familia ya mwenda zake imemwomboleza Wendy kama mtu aliyekuwa mchangamfu kila wakati na ambaye popote alipokwenda hakusahau alikotoka.
Sidhani kama kuna mchawi yeyote ambaye alitoka hapa mpaka akafika Canada kwenda kumroga, sidhani. Kwa hivyo mimi kila ambacho naamini, mtoto wangu amekufa kifo cha kawaida, pengine aliteleza kule majini, pengine alikuwa na muscle pull akaanguka akashindwa kutoka kule majini.
Hellen was my classmate, primary, that's Nyambunu Academy, and Enoch was also a schoolmate at Pwani University. When we met there, he proceeded to the School of Education as I proceeded to an accounting class.
Mtoto mchanga kama Hellen ambaye alikuwa ameanza safari ya kutengeneza maisha yake na pia ya wengine pia. Ni huzuni kupoteza mtoto ambaye amesoma, amemaliza shule, alafu kifo inamfuata.
Wakati wa kifo chake Hellen Wendy aliyeukalia mtihani wake wa kidato cha 4 mwaka 2017 alikuwa amejiunga na taasisi ya Sheridan kuendeleza masomo yake wakati akifanya kazi yake ya uuguzi katika hospitali ya Chatsworth Home Care, Canada. Bramwell.